Swala la msiba nadhani limeshaisha na sisi wenyewe sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, ndio maana unakuta jukumu la hapa tumekabidhiwa sisi. Kwa hiyo sasa inabidi tuanze utawala mpya. Ninakupa jukumu. Chumba kile kule cha mwisho kile naomba kipangishwe.
Na chengine labda ningependa kujua kwamba mpangaji anakuwa ni wa aina gani? Ni mwanamke au ni mwanaume?
Exactly. Mpangaji anayetakiwa apatikane ni mpangaji mwanamke. Kwa sababu mpangaji mwanamke akitoka asubuhi lazima afagie, lazima apige deki. Lakini leo hii ukimchukua mpangaji mwanaume, kutoka asubuhi kurudi jioni.
Alafu chengine mwanamke ambaye yuko single, kwa sababu tunaweza tukamchukua mpangaji ambaye ni mwanamke ambaye ameolewa. Si umeshanielewa kwamba akawa mumewe ni mkubwa kuliko sisi.
Ndio. Ndio.
Asubuhi kawa nafikia tu sisi tunamwamkia yeye mumewe. Sisi heshima yetu ya ubaba mwenye nyumba ikawa haipo.
Matokeo yake asubuhi unamwamkia, jioni unamwamkia. Kwa mfano ndo anarudi kuna wageni mmemwamkia, wageni wanajuaje?
Wanajua ndo baba mwenye nyumba. Na ndio maana hata kwenye kupanga kuna umri. Kuna umri mwingine inabidi tu urudi.
Yaani natakiwa kuna umri ukifika rudi tu nyumbani.
Sawa sawa.
Wasalimie mjomba. Ndio kinachotakiwa hiko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hilo la kwanza. La pili, naomba uombee huyu mama huyu. Ongea na huyu mama.
Wewe mkanga wa maandazi.
Ongea naye. Ndio.
Kusema kweli biashara kila siku inavyozidi kwenda biashara inazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Alafu chengine itakuja kufikia tu hapa zinaingia fuso kuja kupakia maandazi, alafu sisi ndo tutakuja kuwa wajinga.
Utashangaa siku hapa kaja Balesa, kaja Omedi Dewiji, sie tupo tu.
Fred unaweza kuja kushangaa kaja Cristiano Ronaldo kaja kuchukua maandazi hapa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima sisi tuwe ni watu ambao tunaangalia mbele. Na hii itakuja kuwa bakery.
Yeah.
Nini ni bakery ni bakery.
Ni beka.
Bakery.
Akaangie ndani.
Akaangie ndani.
Akaangie.
Akaange chini ya uvungu wa kitanda chake, aishie kidogo.
Ila tu akaanga ndani ratiba hiyo vile vile, zile tano zetu lazima atugaie.
Sawa. Aha.
Ahlan Sheikh.
Naam sheikh.
Salamu alaikum.
Wapi bwana?
Safi, nipe hali ndugu yangu.
Naam. Alhamdulillah.
Toda.
Ndio bwana, naona tumesalimiana ki Mombasa.
Ehe. Si unajua mambo yetu sio wazee wa pwani bwana.
Sawa sawa.
Nipe.
Bwana, asubuhi nimeamka nikaupaka mafuta.
Ehe.
Nilivyopaka mafuta mguu nikatoa kisigino nikasugua gage. Nilivyomaliza kusugua gage sasa nikasema nije huko ofisini kwako.
Nipo sasa.
Nilikuwa nataka nikupe ajira.
Lete maneno. Ehe.
Pale nyumbani kwetu kuna mpangaji kahama pale, kahamia kahama kikazi toka juzi.
Kwa kashahamisha vyombo vyake.
Katoa vyombo vyake toka juzi kahamia kahama.
Sasa mbona kuniambia toka juzi nasubiri nini?
Nilikuwa nakutafuta ndugu yangu kwenye mitandao hii, kila nikikupigia mtandao wako hauko hewani, nikasema sijui ushazimwa au sijui ndo vipi mambo ya tarehe 16, lakini nikasema nitakuona tu.
Ah. Unachelewesha riski shekhe.
Hakuna riziki ni yako tu hii bwana.
Na kweli nimeona imenifikia saa 10 nakuletea mtu. Saa 10 nakuletea mtu shekhe.
Basi mimi nasemaje? Katika huyo mtu ambaye unataka kuniletea wewe uangalie design ya mtu ambaye unataka kuniletea.
Si yale mambo yetu. Vimo vyetu vile.
Aha, manta hofu, manta hofu. Ikiwezekana niletee labda mpangaji, kama ni mwanamme basi awe blazameni ili tuweze kuazimana nguo. Umeshanielewa? Kama asiwe mtu mzima. Sitaki mpangaji mtu mzima.
Mimi nataka ni kwa kuazimana nini? Mimi nataka nikuletee mtu anakaa pale, anafikia hatua, anaingia dukani anakununulia nguo, sio na kuazima zinakuwa za kwako shekhe.
Sawa.
Sisi unajua si mafundi wa mambo haya.
Sawa. Anajua. Alafu akikuuliza kuhusu masuala ya umeme watoe hofu. Sasa umeme ulikuwa unaisha sana, ushaelewa bwana?
Ndio.
Tukakaa nikafikiria kuna mganga mmoja yuko Visiga, nikaenda kuzungumza naye, akaja pale tukafanya kafara ya mbuzi.
Na mambo haya nakuamini fundi.
Mimi mshirikina. Basi tulivyomchinja yule mbuzi, shehe wangu, ninavyokuambia sasa hivi umeme pale washeni mafriji nyumba nzima, umeme hauendi.
Wacha we.
Umeme si unataka damu? Kwa hiyo yule mbuzi tukamuingiza katika mita kubwa pale, akapigwa shoti. Alivyopigwa shoti akapapatika pale. Mbuzi alivyopigwa shoti na ule umeme pale kapapalika. Sasa hivi umeme hauliki. Hauliki kabisa. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kitu cha msingi bwana dalali, hiyo kazi mimi nimekupa wewe.
Shekhe wangu usijali, maneno hayo nimeyapata na kama nilivyokuahidi Panapofika majira ya saa 10 na kuletea mtu.
Ndiyo bwana. Sawa.
Unajua umma huu, umma nyingi sana zimepita na zilikuwa zina fitna fitna nyingi sana.
Sawa sawa.
Lakini umma huu, umma Muhammad huu bwana, fitna zake zipo kwenye mali.
Bwana.
Wamenipiga fitina pale kijiweni wewe, wamenipiga fitina lakini wamenishindwa.
Wamekushinda.
Wamenishindwa.
Anajua wewe unaroga kupitia ngamia, mganga wako kafara lake ngamia.
Sasa ninakwambia saa 10 nakuletea mtu. Hapo kuna bwana mmoja kanipigia simu hapa chini hapa. Anatafuta chumba.
Okay.
Nikamwambia nisubiri nipe dakika kadhaa nafika. Na huu mguu ndo nakwenda kwa huyo bwana.
Aha.
Sasa inawezekana kama atakuwa ni bibie, basi ninakuja naye moja kwa moja kabla saa 10. Huyo saa 10 nitampeleka kwingine.
Aha. Basi iwe leo, iwe kesho, iwe ni lini, siku yoyote utakayojaliwa.
Akitoka saa 4 asubuhi, saa 4 kamili, 4 dakika 5 nipigie simu.
Ndio. Sawa.
4:30 nimeleta mtu.
Hamna shida bwana dalali.
Ngoja nikachukue vitu vyangu.
Najua kuongea jadi yenu nyinyi.
Sasa shekhe wangu, twende kama tunaelekea huku.
Aya, mimi mwenyewe naelekea huko huko.
Twende basi shekhe.
Twende twende twende.
Twende shekhe wangu, twende twende.
Maana mnaongea nyinyi utafikiri umemeza external 1 terabyte mdomoni. Maana
Huyo ndio hivyo, kama ulivyoona mazingira ya ndani hapa yako vizuri. Ondoa shaka. Mimi nimekutafutia sehemu nzuri, sehemu safi, sehemu yenye usalama. Unaona bwana, na ukiona mazingira jinsi yalivyo, yako vizuri. Ondoa shaka. Yaani hapa umefika. Umeme huko uko vizuri, maji yako vizuri, hayatumiki kama hivyo ambavyo wanapata gharama watu wengine. Hapa kwangu utakaa vizuri kabisa.
Kwa mimi na wewe hatukuelewana au? Mimi nilikwambia sitaki nyumba nzima, nataka chumba kimoja. Sasa nyumba yote hii mimi ya nini? Na kati ndio kwanza naanza maisha. Nilikwambia nataka chumba hichi kimoja tu.
Okay, sawa basi, haina shida. Iko chumba cho unakitaka, mimi nishajua wapi kilipo. Hapa ndo kwa dalali umefika.
Sasa muda wote kwa nini?
Hakuna sehemu ambayo kinakosekana. Kipo pale, nimekisha kijua tayari. Twende ukakione.
Sasa muda wote kwa nini unanizungusha kama unajua kilipo?
Nilikuwa nataka ukae sehemu safi, sehemu salama yenye ulinzi wa kutosha. Unajua hapa hata majini majini haya tumeshamaliza huko na mashehe sisi hapa hatuna shida. Hapa huko na malwatan. Nataka ukae sehemu nzuri na hapa ni sehemu nzuri.
Hamna nyie madalali mnapenda kuzungusha watu kwa maneno mengi.
Sio kuzungusha. Mimi nilikuwa nataka ukae sehemu safi.
Sasa huku kupotezeana muda.
Hapa hakuna shida. Hapa hata majini majini hapa hakuna. Nishatengeneza kila kitu dua.
Unajua kuna kazi zingine za kufanya. Kuna kazi zingine za kufanya.
Ndaa sawa, lakini cha mguu kinaongezeka hiko. Unakumbuka lakini?
Wewe mwenyewe ndo unanizungusha.
Usijali. Ondoa shaka. Chumba hiki ukipata chumba kizuri kabisa. Utafurahia mwenyewe maisha. Kwa cha msingi ni wewe mwenyewe. Huu mchezo unajua uhitaji hasira. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, nikutahadharishe sana cha mguu. Safari imeshakuwa ndefu.
Cha mguu nini?
Cha mguu. Mchezo unahitaji hasira.
Wewe mwenyewe si umenizungusha. Wewe mwenyewe ndio umejizungusha zungusha kule kote ulinipeka kufanya nini?
Sasa unataka nyumba nzuri kama unavyoiona. Nyumba self kabisa. Unaona ile geti? Yaani hapa utakapolipa tu kodi yako, geti linawekwa mara moja, unakuwa kwenye ulinzi, unakuwa salama kabisa. Nyumba self. Wenye nyumba hii ni vijana, ma handsome. Yaani utaendana nao kila kitu. Ondoa shaka hapo, utaishi vizuri, utaenjoy maisha. Umesikia bwana? Wewe kuwa na ondoa shaka kabisa. Alan, Kipupwe.
Aha.
Salamu alaikum Sheikh.
Ah, wa alaikum salam Sheikh, wa alaikum salam na.
Mguu wako bwana, mguu wako.
Asante, asante, asante.
Sasa Sheikh, njoo tumalize mambo sasa.
Hapana shida, njoni huku mwenye nyumba.
Tumalize mambo yawe mambo.
Mwenye nyumba na haki yake ya kimsingi anatakiwa afuatwe bwana.
Basi hakuna shida.
Nyumba ni kitu ambacho hakihamishiki.
Sawa.
Wewe mwenye shida ndo unamfuata mwenye nyumba.
Naam Sheikh.
Naam bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona katika mazingira ya usafi.
Bwana mheshimiwa akasema tufanye usafi. Si unajua bwana punda endi bila mchapo.
Ni kweli. Aha.
Naam mwalimu.
Hatusipoteze wakati.
Haswa.
Chombo nimekileta.
Nakiona.
Mambo ndio yale nilokuambia, sasa tunakuja kumaliza.
Ndio ndio.
Wakati umefika, nafikiri tuna haja kupoteza muda.
Ndio. Haswa.
Mama sina haja kuzungumzisha. Atamaliza mwenyewe bwana.
Mimi hapa wala sitaki aje wewe unitambulishe, mimi ni kama shughuli ya MC.
Sawa sawa.
Najitambulisha mwenyewe.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa Mheshimiwa Rais Magu Mashi, Rais wa Jamhuri ya Kigogo Mbuyuni. Na mimi ndo mwenye hii nyumba, naitwa Kipupwe. Mimi naweza kusema kwamba katika watu ambao madalali nitakaa na kuwakumbuka katika maisha yangu yote ni wewe hapo.
Ndio.
Hukuwahi kutuletea mpangaji ambao ni msumbufu.
Sawa sawa.
Wapangaji wako wote wanalipa kodi kwa wakati.
Abadani asilani hawezi kukusumbua.
Sawa sawa.
Hawezi kukusumbua hata kidogo.
Anaonekana.
Abadani asilani hawezi kukusumbua.
Anaonekana katika yale ambayo tumezungumza ya kwamba umwambie kabisa mpangaji kuwa tunahitaji kodi ya mwaka mzima, lakini kwa huyu jinsi ninavyomuona sina haja mimi ya kutaka kodi ya mwaka mzima.
Ndio.
Ikiwezekana kodi ya miezi miwili, una miezi 6, utakachojaliwa dadangu wewe lete.
Mama, maneno yangu yale unayakumbuka nilikwambia? Nilikwambia nitakupeleka katika nyumba ambayo utafurahia maisha. Utakwenda utakutana na vijana wenzio. Maneno unayasikia haya? Maneno yangu hayajifichi hata kidogo. Nimekwambia utakwenda kwa vijana wenzio na sasa unayaona. Hata kama kodi yako haijatimia. Hata kama kodi yako haijatimia.
Ulichokuwa nacho kijana mwenzio ameamua kukusaidia. Yupo tayari kukusaidia. Hana shida huyo.
Hasa hasa sana.
Mimi namuamini.
Una akaunti ya Instagram? Una akaunti ya Facebook, Twitter, Snapchat? Anatufaa huyu.
Unaona?
Mimi siangalii mpangaji awe mlevi, siangalii mpangaji arudi asubuhi. Mimi ninachoangalia mpangaji anaendana na wakati.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama yuko Snapchat, yupo Twitter, Facebook, Instagram, Mungu atupe nini tena?
Ne. Nini si Bluetooth?
Hata asipokuwa na akaunti ya benki, awe na hizo, sisi zinatutosha.
Sawa sawa.
Bibia huko ulipo, kama vyombo hujafunga nenda kafungue. Kama huna hela ya kuhamishia katika hela yetu ya kodi, sisi tutakutolea kiasi kidogo kwa sababu ya kukusafirisha wewe uje kufika hapa nyumbani.
Unataka nini sasa mama?
Mungu ampe donda ashindwe kuuguza.
Nyumba ndio hii mama, nyumba ndio hii mimi nakwambia. Na hutapata sehemu nyingine yote zaidi ya hapa. Wallahi nakwambia.
Sasa
Kijana mwenzio huyu anakustiri.
kijana mtanashati na six pack na six pack na six pack.
Muone bwana. Endelea mama na shughuli zako. Endelea na shughuli.
Usingizi wa leo uotee katika nyumba hii. Usingizi ukilala unaotea katika nyumba hii. Na hapa ukilala huwezi kuota mambo ya uswahilini. Sijui unaota kwa Msanga Marumbo, Visiga, sijui Mwalusembe, hakuna. Hapa wewe unaota ndoto ambazo ziko Ulaya. Unaota uko Marekani, USA, United States of America. Unaota upo na watu maarufu, eh?
Sawa sawa.
Unaweza ukalala ukajiota upo kaburini kabisa, uko na Michael Jackson unamshika mkono. Unaota kabisa uko na Muhammad Ali unapigana naye, bwana.
Sawa sawa.
Unaota watu waliokufa wa Ulaya. Sio nyumba ya mchezo hii.
Sasa nikwambia mama, tusipoteze muda. Bwana, lete mkataba, tufanye mambo yawe mambo.
Wewe una group? Mimi mkataba nitamtumia kwenye WhatsApp.
Sawa sawa.
Nitakachokifanya mkataba mimi nimesha draft, yupo katika WhatsApp.
Ndio.
Nitamfuadia katika WhatsApp yake kwenye grupu lake, na yeye atanijibu kupitia WhatsApp. Napiga na bonyeza ile nyota, na hiyo kuna bonyeza inaji screenshot na uchukua mkataba ule unakuwa katika chat za Billboard na uchukua na upeleka Radio 1.
Sheikh, jazakallahu alkhair.
Baada ya khaira jannati.
Mwenyezi Mungu amemaliza salama, mambo yamekwisha.
Ndio. Sawa.
Mimi tena hapo nawaacheni nyinyi wenyewe, mwenye nyumba na mwenye nyumba mwenzie, si mpangaji na mpangaji mwenzie, mwenye nyumba sina baba mwenye nyumba, kila kitu kimekwisha.
Na mimi nilikupenda ila Mungu kakupenda zaidi.
Amina ya rabbil alamin.
Mweteni hapa, hiki ni kikao cha dharura. Na maana kuwaita nyinyi sio kama tumewadharau waume zenu, sawa eh? Tulichokifanya hapa ni kitu kimoja, kwa sababu nyinyi ndio wanawake mnaoshinda nyumbani. Tukasema nyinyi ndio tuwaambieni kuhusu huyu. Huyu ni mwenzenu, ni mpangaji mwenzenu kuanzia sasa hivi, ila yeye anakaa chumba hiki hapa. Sawa eh? Kwa hiyo tukasema kwamba hatuwezi mtu kumweka hivi hivi bila kuwatambulisha wenzao, lakini tukasema cha kuwatambulisha hapa ni nini? Ni wanawake wenzao, kwa sababu tukisema tuwatambulishe na wanaume tunaweka distance moja ambayo inakuwa karibu sana, si ndio eh? Tukasema hivi ili nyinyi ndio mumzoee huyu, mkishamzoea huyu, waume zenu wanakuwa na tatizo. Hauna la kuongea bwana.
Na mimi sina la kuongea kwa sababu yote ushamaliza, mkubwa wa kazi.
Ndio.
Nyumba yetu sisi hatuhitaji upendo, tunahitaji ugomvi.
Hapana, nahitaji upendo sio ugomvi. Umekosea kidogo hapo.
Okay.
Umeteleza.
Sawa.
Mfupa una ulimi.
Sawa, naunga mkono hoja. Cha msingi kuanzia sasa hivi mnaweza mkaishi kama familia.
Ndio.
Sawa jamani? Mkae kwa pamoja, mshirikiane kupika na kupakua, mtu nguo yake ya ndani kafua haijakauka, unaweza kumpa mwenzio, mkavaliana.
Sawa sawa. Kwa mwenzio kavaliana.
Mimi naona kutakuwa hakuna la ziada na hatutaki maswali.
Kwa sababu kama nyinyi waneni mkimpa huyu mwenzenu mnampa na pini ile akivaa afunge na pini hivi. Ya.
Sawa.
Sawa sawa.
Ni sawa.
Hilo nasi limetosha.
Au kuna haja ya kuputa mchanga?
Hakuna haja ya kuvuta mchanga.
Una haja ya kuputa mchanga?
Basi wapute tu.
Puteni.
Puta. Sawa jamani. Haya, kikao kimeisha. Yaani nashukuru mdogo wangu kwa kunielewa kwa yaani kuanzia sasa hivi ni mwendo huo huo.
Ni
Yaani yule mwanamke ukimuona kanae kanae ya.
pembeni. Pembeni.
Yaani kanae ya.
Pembeni. Chengine sasa labda ningependa kujua kwamba kumsalimia je yule mwanamke?
Yaani hakuna chochote, yaani usimfanye chochote kabisa. Na kuanzia sasa hivi hata ukimuona anapita, fumba macho, jifanye kipofu, wewe yumba tu.
Ya, vizuri.
Wewe yumba tu basi.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia hutamsalimia.
Hata mimi.
Wote sisi tusimsalimie.
Yaani hili ni swala la two people.
Sawa sawa.
Nashindwa kunielewa. Huu utawala?
Mpya.
Utawala?
Mpya. Na hicho ndio kitu cha kujivunia bwana, kwa sababu sisi lazima tujitambue. Hiyo ni sawa sawa wanasema kwamba Tanzania kuna vyombo vya habari, lakini mimi toka nimezaliwa mpaka nimefika umri sijawahi kuona mimi chombo cha habari. Sijawahi kuona hivyo vyombo vya habari wanaviosha kupitia sabuni gani. Sijawahi kuona vyombo vya habari ni vya plastiki au vyombo vya habari ni vya udongo au vyombo vya habari wanalia chakula gani hivyo vyombo vya habari. Lakini wanatutangazia tu kuna vyombo vya habari, vyombo vya habari. Why? Yeah. Naanza kupata kitu blaza. Ni kweli. Uko sawa sana. Yeah. Nikwambie, taratibu ziko hivi, ile shilingi 40,000 ambayo unadai wewe. Kama chumba ni shilingi 40,000.
Wewe dalali hela yako unaenda kuchukua kwa mpangaji. Mimi mzigo ukishafika nyumbani kwangu, mimi nakuwa na dili na masuala yangu mengine. 40,000 anatoa yule anaopanga, anakupa wewe. Sio mimi nikupe 40,000.
Utaratibu ndio umejiwekea kuanzia leo.
Hujui utaratibu wa madalali wenzio Tanzania nzima.
Utaratibu gani Kipupwe? Kila siku ndo ninavyofanyaga, mbona kunisumbua?
Wewe hela yule mwanamke baada ya kumdai hela mnachekeana chekeana wenyewe, mmeenda mmepangana uko katika maloji sehemu za kulala wageni, unakuja mimi unakuja kunidai hela.
Kijana wangu, chunga. Chunga. Na ndio maana siku ile pale unajifanya unajinadi nadi, mara si mimi nitakulipia hela ya bajaji, mara si mimi nitakukata kwenye kodi, nitakusaidia kwenye kodi. Kumbe ni katika pesa yangu mimi. Unaenda kujitia kifua kwa mwanamke yule. Sasa nataka nikwambie, pesa yangu naitaka.
Mimi hela sitoi, labda tu cha kukusaidia kwamba naona unakoendea unataka utupiwe jini. Wewe unataka utupiwe jini. Mimi kwenye masuala ya majini niko vizuri.
Umefikia huko tena ndugu yangu?
Ndo nataka tufikie huko. Mimi kwenye masuala ya majini niko vizuri ujue.
Unajiweza?
Wewe mimi najiweza wewe.
Unajiweza?
Mimi naogelea hatari, ndio najiweza.
Na mtu mwenye majini hata siku moja huwaga asemi.
Sasa mimi ndo mtu wako.
Na mimi sisemi katika maneno hayo, lakini nataka nikwambie jambo moja. Huniwezi kwa ngumi, huniwezi kwa uchawi, huniwezi kwa... Mimi baba yako alitoka anakuja kununua kiwanja, si ndo tunamuuzia viwanja hapa. Anajenga mpaka anafariki, tunamzika, tunaachia tuwalee nyinyi. Leo mnakuja kutunyanyasa sisi.
Nasema wewe bwana, mimi naona sasa
Nguvu zangu mimi unakuja kuninyanyasa Kipupwe.
wewe,
Nataka nikwambie jambo moja, saa 10 inapofika pesa yangu naitaka.
mimi shilingi 40,000 silipi. Labda kama sasa unataka ugomvi na mimi, nenda mahakamani. Nikasimamisha advocate wako na mimi nisimamishe advocate wangu, tupambane kisheria katika hoja. Au kama ikishindikana twende bungeni, tumtafute waziri wa wapangaji, tumpe hoja yetu isimamishwe bungeni tuidiscuss. Ukinishinda nakupa hela yako, kama usiponishinda hela sikupi.
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Siendi mahakamani, siendi si kwa waziri wa nini sijui. Hiyo swala kudiscuss, si discuss utajua mwenyewe. Mimi sielewi ambao kudiscuss. Mimi ninachotaka ni pesa yangu. Wallahi utakuja kukiona.
Wewe si kigumi, mimi nitakuwa kiteke.
Mimi nakwambia pesa yangu naitaka.
Hela mimi sitoi.
Shenzi.
Wewe kama unataka kubishana na mimi, ikifika saa 8 usiku utasikia habari zangu.
Sawa.
Ndio utajua Popo Bawa anafikaje.
Sawa. Na nataka nione kama kweli wewe pesa utoi mwanaume kweli, nataka nione kama wewe mwanaume kweli.
Na utajua pesa yangu atakuletea Popo Bawa.
Unajigamba gamba kwa wanawake pesa za wanaume wenzio.
Pesa yangu atakuletea Popo Bawa.
Ovyo.
Ovyo, maneno ya kike hayo. Kwa hiyo umenikubali.
Ndiyo, nimekubali.
Sasa kama umenikubali jamani, mimi nitaamini vipi jamani, jamani?
Basi ni busu
Kweli. Hey.
Mdogo wangu, mimi bwana nimekaa nimefikiria, ngoja bwana nikwambie tu.
Ndio kaka. Sawa.
Nimekaa nimefikiria nikaona bora huyu mpangaji mpya Sasha tumpe notice.
Ni sawa. Ni sawa kwa sababu unaambiwa kwamba mama wa kambo haishiwi misonyo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Haiwezekani yeye awe anatulingia sisi.
Ndio.
Analinga kama nani bwana?
Nani?
Yeye mtu wenyewe ameumbwa kwa udongo.
Ndio.
Je, angeumbwa na madini ya calcium kama sisi ingekuwaje?
Umeona bwana, cha msingi tumpe notice akatafute nyumba sehemu nyingine hapa ame, kwa sababu nyumba zipo nyingi. Na kuanzia sasa hivi ukikutana naye popote, akipita huku wewe pita huku.
Ndio.
Na vile vile hakuna kumsalimia.
Ana uharibu utaratibu katika nyumba bwana, na uvuruge, watu wote wanakuwa wanamwangalia yeye. Mimi hakuna kitu kinachonichafua kama perfume.
Yeah.
Anajipulizia sana perfume.
Ndio.
Perfume gani? Perfume anajipulizia, unasikia mafuta ya samaki ya kukaanga bwana.
Hilo ndo la msingi, hilo ndo.
Mimi hilo nimeliafiki na nimeunga mkono kuanzia sasa hivi.
za asubuhi.
Unaona sasa tulipompatia?
Ndio.
Moto tumpatia? Ile sasa ndo dawa yake.
Sasa kweli
Ile ndo dawa yake, tunamchunia vile vile.
ndo maana yake.
Eti mwenyewe amepita za saizi. Za saizi mapana 60 marefu 120.
Uko sahihi kabisa. Unajua nini? Pale hata chooni hataweza kuoga.
Yaani pale chooni pale kuna vitu anavifikiria sasa pale.
Yani pale anafikiria yale maji anywe au afanyeje.
Yaani ile ndo dawa yake.
Umeelewa? Za saizi hiyo vipi?
Ipi?
Kivipi?
Kivipi?
Inahusu kwa nini?
Inahusu. Kwa nini?
Aende zake.
Aende zake.
Chevu.
Chevule.
Yule nakwambia lazima chooni kule kikaa sana muda mrefu anaweza akapata ugonjwa wa kiharusi.
Sasha vipi? Oi. Sasha. Sasha, mimi nimekukimbilia wewe hapa kukufuata hapa stendi kuja kukuomba msamaha. I'm sorry Sasha. Unajua kuna kitu ambacho kimetokea nyumbani mimi sijakipenda Sasha, unaelewa? I'm sorry. Sorry. Sasha, naomba unisamehe. Unajua mimi nimefanya vitu vile kwa sababu ya ndugu yangu, sio mimi mwenyewe. Mimi nikunyamazie wewe kwa nini mimi nikunyamazie?
Asubuhi nimepita pale na wasalimia na ndugu yako mkanchunia.
Kuna vitu vingine unafanya kwa matakwa ya mtu. Ndugu yangu ndo amenishinikiza mimi nikuchunie wewe. Nikuchunie wewe kwa kipi? For what mimi nikuchunie? Eh? Naomba unisamehe Sasha.
Nyanyuka basi, nyanyuka.
Unajua mimi sina ujanja wote wa kukuchunia wewe. Isipokuwa ni akili finyu za ndugu yangu kuja kuniambia kwamba tumnyamazie yule bwana, yule bibi akija kutusalimia tusiitikie. Sasa mimi nisiitikie, mimi tumegombana wapi? Mimi na wewe lini tulogombana? Mimi siwezi kukuchunia wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye nimekupokea mimi pale nyumbani kwa mikono yangu miwili. Sasa leo hii nije nikuchunie kwa sababu gani bwana? Ni ndugu yangu yule kavuta mibangi yake kalewa, anakuja ananiambia nikuchunie. Nikuchunie kwa kipi Sasha? Hebu jaribu kuwa muelewa. Mimi nisingekuja kukupigia magoti mbele ya hadhira. Na kupigia magoti mbele ya mchanga. Mchanga unaona kwamba nakupigia magoti. Hebu nipatie namba yako ya simu nikuombe msamaha kupitia WhatsApp. Nikuweke profile picture, nikutumie maua yale na vitu vingine. Kuna kile kialama cha moyo kinafanya fanya vyote naweza kukutumia wewe. Bado hujapata gari?
Yaani leo magari ya shida. Nimesubiri hapa karibia nusu saa, afu nachelewa kazini.
Sasa mimi na mpango wa kuuza ile nyumba yetu pale tununue gari. Tukiuza ile nyumba tukinunua gari, tunatoa vitu vyetu vyote tunatia katika gari yetu, tunanunua fuso aina ya double cabin. Gari inalala CCM, sisi wenyewe tunalala ndani ya gari. Unajua gari ina sifa kuliko gorofa. Jenga gorofa na mtu anunue gari yake tu ya milioni 5. Watu wote wewe ulionunua gari utaonekana wewe ni tajiri. Gari inaleta uhasama, gari ina husuda kwa watu. Ukiwa na gari unapata husuda, watoto wanakuangalia wanakuona umetoka kimaisha. Oh, gari ina sifa bwana kuliko gorofa bwana. I'm sorry. I'm sorry for giving evening.
Haya.
I'm sorry for that.
Haya.
Sasa mimi nakuita kutoka pale unitaka kunisikiliza jamani eh? Toka pale mimi nakuita, toka pale.
Nakusikia na mawazo.
Da jamani usifanye kwa sababu muda mrefu sana mimi yani kwambia kitu. Yaani nipo pale muda mrefu sababu sinajua hapa ndo njia yako kubwa. Nikasema nikusubiri pale tu ili ukirudi nikuwae. Sitoka pale nakuita umenyamazia tu. Au ndo unao yale yale asubuhi jamani eh?
Hamna, hamna.
Niambie kama mambo ya asubuhi. Eh? Kwa sababu ile asubuhi sikupanga mimi, yote kasababisha Kipupwe. Kipupwe. Kipupwe yani Kipupwe. Ah!
Kafanyaje kwani?
Yaani bila yeye mimi yani isingetokea. Mimi nilikuwa sijapanga kabisa vitu kama vile pale, umeona? Sijapanga kabisa. Yaani sijui kanienda kwa mganga ule mtoto ule, kani kabumbuazi kwa sababu nilipitiwa nikaona bonga bumbuazi, nikakunyamazia. Umeona? Lakini yote mimi nafanya kwa faida yake. Unajua Kipupwe mimi sio ndugu yangu. Sawa? Kipupwe mimi nimkutana naye kwa mama tu. Umeona? Na ndugu yote unakutana naye kwa mama, wewe sio ndugu yako. Ile nyumba mimi ya babangu mimi mzee Omari. Sema kwa sababu pale Kipupwe mdogo wangu au sio bwana? Upande wa mamangu asemaje Kipupwe bwana njoo kaa hapa tuishi. Umeona? Kwa sababu gani yote mkutana naye kwa mama yangu, mama mzazi tu Deluna, lakini kwa baba mimi tofauti. Umeona? Lakini leo hii Kipupwe anasababisha mimi nigombane na wewe hapo. Ananishawishi mimi vitu vya kijinga jinga. Umeona? Mimi nikiamua kutangaza mtaani kote kama Kipupwe sio mdogo wangu yule atazalilika. Umeona? Kwa sababu pale mtaani kote wanajua mimi ndo baba mmoja, mama mmoja. Lakini namstahi yeye tu. Eh? Kipupwe, Kipupwe. Ah, shit. Kimeniuma. This is too much. This is too much. This is too much.
Basi mwache.
Una shauri vipi nimfanye nini mimi?
Mwache tu.
Sasa kamtia hata sumu wake.
Mbona mimi ameshaisha kwangu?
Nishauri. Shauri nifanye nini?
Mwache. Chana.
Shit. Unajua bwana, yani bwana ni amwe moja tu. Ubaki nibaki na wewe. Au sio bwana? Bwana ni amwe moja tu kwa sababu unanifanyia vile sio vya kibinadamu, sio vya kiungwana. Kwa nini nishawishi mimi kwenye mazee? Kwa nini nishawishi? Eh? Kwa nini nishawishi? Mbona hajanishawishi kwa wapangaji wengine? Ananishawishi kwako wewe. Kuna nini? Kuna nini?
Msamehe tu bure.
No question. No question. Yeah, kuna nini? Eh? Aje unamwaje?
Amna, usifikie huko, mwache tu.
Eh? Ah.
Mwache.
Mnisamee lakini.
Nimekusamehe kiroho safi, hamna kitu tena, hamna shida. Mbona wewe shapita? Shaisha kwangu.
Yameisha eh? Basi sawa, mimi nashukuru kama yameisha. Kwa hiyo wewe chochote kama unataka nimfanye niambie. Mimi nitamfanya. Alafu kingine ujue nini? Mwezi huu usinani huu. Usitoe nani ukodi usitoe.
Sawa. Haya bwana.
Haya sawa.
Basi poa.
Ah, kwa heri.
Haya.
Haya.
Yaani wewe Sasha chochote kile niambie.
Haya.
Au ni mnaniu? Ona? Ah. Mimi ningefanya vile na masela wangu kibao. Hey, kinaligwatila. Ah. Sasa nimeangalia mpaka kule. Umeona kazi imefika. Sasa nasema hivi, kumeweza kufagia hapa, zoa na haya, kumeweza kuzoa ya kusanya yote, lete pale kwenye shimo. Pia utoe na utandabuyo wa ukutani, sawa eh? Na naomba mtu yoyote asije akakwambia kitu chochote hapa ndani ya hii nyumba. Mimi ndio baba mwenye nyumba, sawa eh? Hao wengine ni bendera tunapepea na upepo. Mimi ndio mlingoti mwenyewe. Mimi ndio nini? Mlingoti mwenyewe. Wengine bendera tunaenda na upepo, sawa eh? Kwa ukimaliza zoa na haya, lete kwenye shimo pale tuyafikie. Sawa? Ufagiaji mwema.
Oh, vipi hapa?
Safi.
Vipi kakangu hajanizungumzia lolote?
Hajaongea chochote.
Ah, mara nikakuta mazungumzo yenu yapo kati nikajua hapo awali kwamba kuna kitu alizungumza. Achana naye. Labda cha kukwambia ni kwamba katika nyumba hii usimsikilize mtu yote zaidi yangu. Mimi si ndo nimekusainisha mkataba wewe. Kwa hiyo wewe leo hii hata ukifa ndugu zako wananifuata mimi kuja kuuliza mapato yako katika nyumba hii yapoje, kodi yako imebakia miezi mingapi, kwa sababu anokamatwa na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe. Kwa hiyo mimi ndo maana nina mikataba na mimi ndo baba mwenye nyumba hii. Si ndio? Baba mwenye nyumba ni nani? Ni mimi. Sasa kitu cha kukifanya ni kwamba wewe unatakiwa nisikilize mimi, usimsikilize yule kabisa, kwa sababu yule amefanana na mama na mimi nimefanana na baba. Kwa hiyo yule ana mambo ya kike, karudi umamani ule upande wa ujombani, ana mambo ya kike kike, yupo kama mama alivyo. Kwa hiyo na mimi hapa niko upande wa baba, ndo maana hadi mikataba, uongozi wa nyumba na nini, vitu vyote napewa mimi, kwa sababu yule hata kuandika saini hajui, hajui jina lake, akiambiwa andike jina lake anaandika jina la mama. Kwa hiyo hawezi kuwa na kauli katika nyumba hii hapa, sawa? Umeelewa? Na zamu yako imefika.
Eh, ndio.
Oh. Zamu yako inapofika naomba unijulishe. Unijulishe ili niweze kupanga utaratibu, kwa sababu wewe unafagia umechafua nini? Wewe ni mgeni hapa, bado hujachafua. Bado hujafanya kitu chochote kibaya katika nyumba yetu. Wanakupa fagio la nini? Umeelewa? Usikubali kufagia, nijulishe mimi. Mimi kwa sababu ndo final say, mimi ndo final destination. Mimi ndo nita destination, nita distribution kwa sababu ya kusababisha haki itendeke katika nyumba hii. Sawa? Okay. Vipi hapa?
Safi vipi?
Mbona mnachota maji kila saa? Kwa nini kila saa mnatumia maji jamani bila mpangilio?
Si kwa ajili ya matumizi.
Na kusema ukweli, utumiaji wa maji kwa hali hii ninayoiona siipendi. Kusema ukweli, nataka nifanye kitu kimoja ambacho nitanunua sim tanki. Hii sim tanki itaweza kuweka maji, ambapo nyewe mtakuwa mkitaka maji mnaweka maji kutoka katika sim tanki, mnaweka maji katika ndoo, kwa sababu hii kufungua hivi mnavyofungua na kufunga mnaharibu koki, na hii koki ni koki ya shaba.
Sasa inaharibikaje hapa?
Swali zuri. Unavyotumia hivi inaenda inakuwa ni used. Alafu unajua mimi staki, yani nyumba yangu hiyo katika mazingira mabovu mabovu. Mnaona nimewekea biskuti hapa.
Hii simenti biskuti vipi?
Imekuja katika njia ya biskuti, nimeitoa katika pakti. Tuachane nayo. Vipi huyo Sasha ameniulizia?
Hajakuulizia.
Na mkono naye amemuulizia?
Hajamuulizia. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo isipokuwa ni kuwa tu nataka kujua, umeshaelewa, kwa sababu yeye ni mpangaji mpya. Na vipi mnaishi naye vizuri?
Yuko vizuri tu.
Anafungulia radio, TV?
Kawaida sana. Kawaida nafungulia.
Basi sawa. Mimi ninachotaka kukifanya, nataka nikupe umonita. Nataka nikufanye yani wewe uwe kama kiongozi wa wale mabaamedi, wana kiongozi wao ambao ndo anaitwa nani kwa Kiingereza? Waiter. Nataka uwe waiter katika hii nyumba.
Waiter.
Yani wewe ndo uwe unafuatilia. Mimi nikija huku details zangu zote nachukua kwako. Nataka nijue nyumba inaendeleaje, ukuaji wa nyumba, vitu gani vinafanyika pasipo mimi mwenye nyumba nisipokuwepo. Sawa. Chota tu maji. Unaenda kuoga?
Anapeleka ndani ya kupikia.
Unaenda kupikia. Nitawafanyia mpango, nitawekea bomba ile. Ukitaka kupikia unaingiza ndani moja kwa moja.
Haya, tutashukuru.
Usipende kumwaga mwaga bwana. Mwe mnaangalia maji vizuri. Kila kitu mpaka kimwagike bwana.
Sasa si ufunge jamani mpaka unataka yamwagike. Unataka mpaka yamwagike.
Sasa nitabebaje hivi?
Beba peleka mpaka yamwagike bwana. Nyie mbona mnapenda tumieni maji vizuri bwana. Wenzenu Kimara haya wanayatafuta haya.
Sawa sawa.
Kimara haya maji yanawatafuta haya maji haya wanayatafuta haya wanayapatia tabu. Mimi nimeenda siku hiyo Kimara Bonyokwa nimekuta mtu kabeba maji kayatia katika tenga. Watu wana uhaba ya maji. Nyie maji mnatumia maji vibaya jamani namna hii. Maji haya kilikuwa yalitaka kumtoa roho haya maji haya. Aliingia katika pango akatoboa, yakatoka maji, maji yakarejea, akataka kufa. Nyinyi mkipata maji tumieni vizuri jamani. Na vipi unapika?
Napika.
Ah, chakula. Na unafua sasa hivi?
Baadaye kidogo.
Ah, basi nina nguo zangu za mwanandani nitakuletea baadaye uje nifulie.
Sawa sawa.
Maji haya nyinyi. Maji waulizeni watu wa Jangwani. Jangwani 2011 maji haya. Waulizeni wanajua balaa la maji. Ulizeni maji haya wenzenu wanavyowafanya. Hey.
Dabite. Dabite. Niambie. Ah. Ndani kumbe. Ah. Dabite huyo. Niambie. Wewe naye?
Karibu.
Mzao kutumbua majipo unatumbua tu tumbu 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 tumbu. Ah, yaani mimi nachokupendia hapo tu.
Kweli eh?
Yaani unang'aa kuanzia chini. Ukija hapa ukujua leo umenipigia msuko gani huu unaitwa albino style. Huu msuko wa albino style huu. Unaujua.
Karibu.
Asante. Wewe acha. Bwana sikiliza samahani. Hivi huyu Sasha huyu hapa katikati, yaani siku zote hujai kumuona akiingia na mwanaume?
Ah, sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona eh? Ah.
Sijawahi kumuona. Vipi, mbona unauliza?
Unajua lazima nijue background zake. Unajua mimi ndo mwenye nyumba. Sawa, yule mdogo wangu mimi mtu wa kumdondoshia. Kwa hiyo nyumba yote lazima nijue mimi, yani kitu amazing. Lazima nifahamu.
Ah, amazing.
Lazima nijue. Na vingine nataka nijue labda converse address yake.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Iko vizuri eh? Hebu nataka nijue kwanza converse address yake ipo vipi.
Sawa.
Ndio maana nikaja kukuuliza. Sasa hamna nia mbaya.
Ah, sawa.
Hamna nia mbaya. Ah, mimi nakukubali sana wewe.
Karibu tupo.
Unajua wewe sio toleo hili wewe. Wewe sio toleo jipya, wewe toleo la zamani wewe.
Watoleo gani sasa hivi?
Haya bwana, tumbua bwana. Uko na mzee?
Ah, mzee hayupo.
Hayupo. Ah, poa bwana. Haya bwana.
Haya, karibu.
Haya bwana. Ah, Dabite.
Karibu.
Tumbua bwana.
Haya.
Haya.
Sasha. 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 Come on. Vipi?
Safi tu. Mbona
Ah, poa. Samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
sawa?
Sasha. Ipo hapa ukiangalia nimeumia mimi. Auoni kama sasa nimepasuka?
Ah, hamna kitu.
Haujaona damu?
Ah.
Kwa hapa ukigusa huoni kama kuna uvimbe? Hamna kitu.
Hamna chochote. Nini jamani? Nini?
Hamna kitu.
Wewe.
Ngoja. Kwa huku. Ah.
Mbona hivyo?
Oh. Kwa huku
Hamna bwana, hamna kitu.
hamna kitu. Ukigusa huoni kama nina homa? Huoni kama nina homa? Kipimo huu mkono unaweza kuwa kama thermometer.
Hamna chochote afu bwana, yeye mambo yako. Nini tena?
Nimeumizwa.
Muumizwa na nini?
Acha tu. Nimeumizwa tu. Viko vitu mimi vinaniumiza na ndio maana nikaangalia labda wewe mwenzangu mkono wako unaweza ukaona.
Sisikii chochote, hamna kitu bwana.
Hamna kitu.
Hamna. Wewe.
Hamna kitu. Unajua acha tu.
Sasa mbona maji yenyewe hujanywa? Sasa
Nataka yawe mengi ili niwe mweupe. Alafu mengine nayapoza, eh? Unaona hapo?
Alafu wewe bwana. Mbona uko hivyo? Acha bwana kuchezea maji.
Chana wewe.
Una saa unamwagia.
Nitakumwagia. Sio nataka nikumwagie. Nitakumwagia.
Kunywa bwana.
Nikumwagie kidogo.
Hapana, kunywa.
Kidogo tu nikumwagie.
Alafu unajua una mambo ya ajabu.
Nataka nikumwagie, sijai kukumwagia. Kidogo bwana.
Ah, wiwi jamani, wiwi.
Shoga yangu. Shoga yangu subiri. Mimi siwezi kukaa na kitu roho. Shoga yangu mbea suna.
Ehe, niambie. Hey.
Mpangaji mpya shoga yangu.
Ehe.
Hata simuelewi. Mara kaja Kipupwe kamuulizia, mara kaja mkono kamuulizia, simuelewi.
Ehe. Ehe.
Yaani simuelewi.
Hey.
Tangu ahamie shoga yangu anajishaua.
Pambe dada.
Anajishaua ile mbaya.
Hey. Woo! Hey.
Shikeni kwanza umemwona?
Nimemuona mwenyewe kimbaumbau kama kwa pilau.
Umemwona. Bora mie shoga. Nipe.
Mimi nikwambie kitu, yule kaja na gari la mkaa ukimwona vile. Ndio maana anajishaua.
Kumbe jamaa.
Hey! Kwanza alisikia alikuwa beki tatu wa nyumba ya pili.
Han. Usiniambie. Kadilia shoga yupo kama kijiko.
Hey, shoga, afu hapo ndo wameng'ang'ana.
Ana hatari.
Jamani,
Wanagombaniana mara kapita huyu, kapita huyu, lakini ipo siku yake.
wanaume vipi?
Nitamkomesha.
Wanatafuta maskini wanyama, tajiri wa mifupa tu.
Ipo siku yake. Si unanijua?
Kajileta hapa Antoni unaweza kukosa direction.
Shoga, tuendelee, achana nayo hayo.
Ah, mwenzangu.
Achana nayo, tutamnani leo tu. Achana naye.
Mtufanye yetu. Shuka mpendeza.
Mchane vizuri, mchane vizuri, mchane vizuri.
Subiri nikutengeneze style, he? Na wewe usinani.
Ah, sio kwa mtindo huo. Mchane vizuri.
Yaani unajua nitakuacha.
Eh. Tena.
Mwite shoga yako kimbaumbau akuchane.
Kawezea wapi?
Hey!
Kasomea wapi?
Jamani kaja na gari la mkaa.
Mchane shoga yangu.
You know, today I'm talk to you. Nimekusimamisha hapa kwa sababu tuzungumze mambo mawili matatu, nikasema just time tuweze kuzungumza kama itawezekana. I'm okay. Ni hivi nataka nitoke na wewe kwa ajili ya kwenda kupata lunch kwa sababu nimechoka kula chakula cha nyumbani. Brazangu anakuwa ananipikia wali kwa sababu yeye ni mweusi, basi nafikia tu mpaka ule wali unakuwa mweusi kwa ajili ya today I'm she working. Kwa hiyo nikaona nizungumze naye mtoto mzuri. Itakuwa ni jambo baya ukanikuta kiwanja na kula labda makange ukapita ukaniona, itakuwa si jambo zuri, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unautaka ule msosi hali ya kuwa hujaula siku nyingi, kwa sababu najua mazingira ya uswahilini kuna vyakula havipatikani. Sijui uko tayari kuweza kutoka na mimi?
Niko tayari, hamna shida.
I'm okay. Nataka nikupeleke sehemu kiwanja, the big she kiwanja, uweze kuona vyakula ambavyo unavisikia tu. Kuna vyakula vya Kihispaniora, pendiero, kinagwero, baloteli. Umeshakula baloteli?
Hapana.
Baloteli ni chakula ambacho watoto wa Uswahilini hamwezi kula kwa sababu kile kinauzwa sehemu kubwa tu. Unafungiwa ile baloteli, unawekewa kama ni kwenye mfuko, unawekewa kama ni kwenye nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo nataka nikushangaze leo. Umeshanielewa? Nataka nikununulie chakula kimoja kinaitwa Justin Bieber. Ushakula Justin Bieber? Ukipita Sinza utaona kuna saluni zimeandikwa Barber Shop. Sasa Justin Bieber zile zinauzwa mle Barber Shop. Ukifika unaweza ukaambia mwenye barber shop yake kwamba bwana nataka Justin Bieber ya cutaways, take aways. Umeelewa? Jiandae, nitakuinfo wapi tunaenda, sehemu gani nzuri ambayo unaweza ukafika kule. Nataka upige yeah.
Sawa basi.
Basi wewe jiandae. Jiandae kule utaenda kupata zile buffet, cutlets, minimize, minimal, small, large, PC, iMac, yani ni vitu ambavyo wewe mwenyewe utaenda utaenjoy today. Yeah. I'm okay? Ala, no. Basi sawa.
Basi kwa hilo haina shida kabisa. Mimi niko tayari.
Basi I'm okay. Jiandae, nitakuinfo wapi tunaenda, sehemu gani nzuri ambayo unaweza ukafika kule. Nataka upige mchele, koka, supu, kongoro, narudi huku na jiramba. Umeelewa? Yeah, nataka ni surprise wewe mtoto mzuri. Yani kuna viwanja unatakiwa ufike ambavyo ukifika mwenyewe unaona this is better than, this is more than.
Shoga yangu.
Yaani nyumba hii la. Hey, asikwambie huyo mwenye nyumba wako sasa. Nimemweka hapa.
Nani tena huyo ambaye umemweka hapa?
Si Kipupwe.
Kipupwe?
Yaani tukienda sawa. Kitonga tu, yani bure.
Huyo naona kama wote vile wanakutamani.
Sasa yule mkono si shemeji yangu, si unajua tena ushemeji shemeji.
Ah, mkono shemeji yako.
Wangu sasa.
Aha.
Usimchekechekee.
Mimi tena siwezi kufanya hivyo shoga yangu.
Tutagombana.
Mimi na wewe tena.
Yaani tukienda sawa. Mbona tunakaa bure tu?
Na kodi ulipe. Tena. Halo, shoga yangu umejipatia.
Umeona eh?
Kipupwe! Wapi huyu? Dabite! Dabite! Uko wapi?
Nipo huku.
Upo huko? Ah, huko enzio juzi tumetoa bonge la nyoka huko, kimo cha tembo. Bonge la nyoka. Linatema bisibisi. Bisibisi sijui nini sumu.
Nipo huku bwana.
Mbona umelala mwenyewe?
Nimejilaza.
Huko kuzuri huko. Ah, unajua nini? Dabite, unajua nimekuja pale disheni kwetu pale. Nimeita, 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 nimeita. Kimya. Nikaja mlangoni kwenye kitasa, nikavuta kitasa, nikavuta kitasa, nikavuta kitasa, nikaita Kipupwe. Hamna mtu. Nikaja na uvicha funguo, ni bidua bidua, bidua madumu yale bidua. Sijaona funguo. Ngoja Kipupwe kaenda wapi?
Kipupwe katoka.
Na huyu Sasha?
Katoka naye.
Ah, yani sijaelewa. Yani umetoka kwamba yani kila mtu ana safari zake ama
Kipupwe na Sasha wametoka wote kwa pamoja.
yani ndio hapa ndio niko naulizaje? Yani wametoka ni labda Kipupwe kaenda mishe zake na yule Sasha mishe zake.
Sasha na Kipupwe wametoka wote kwa pamoja.
Ah, ndio sijaelewa, yani wametoka pamoja kivipi yani?
Wameongozana, wametoka wote.
Wametoka?
Hujui kama Sasha ni shemeji yako?
Shemeji yangu aiya titiki.
Ndio. Ati triki?
Kipupwe kapiga titiki.
Kwa nini?
Ah, mpira wake. Yaani kisheria kwenye mechi mchezaji akishinda goli hizi tatu, mpira unakuwa wake. Kipupwe mpira wake. Ah, bonge la titiki. Tena la tikitaka hili. Bwana kachukua mpira. Mpira kachukua. Mpira wake. Yaani kaweka, katia, kapiga. Yaani hii ya titiki ya tikitaka zote tatu.
Sasa mbona siwaelewi? Akija huyu anaongea lake, akija huyu anaongea lake.
Hapana. Mpira wake. Ah, mpira wake Kipupwe.
Akija anaongea mpira wake.
Kapiga titiki.
Unaondoka?
Natoka bwana.
Haya bwana.
Haya.
Ati.
Sasa hivi. Upo yupo. Kama miti. Ah, shemeji huyo.
Oh, shemeji.
Niambie ukweli.
Karibu shemeji yangu.
Asante bwana. Ah.
Karibu sana.
Hivi unachiki movie?
Nilikuwa sikimuvi shemeji.
Maana kwa series wewe.
Umeona eh? Unajua sina kazi.
Ndio maana siku hizi movies zinakukondesha unapungua ujue.
Shemeji sana nenepa.
Niambie. Bwana nimekuja ghafla ghafla, unajua vitu vingine vinakuja ghafla kama chafu.
Safi shemeji.
Ndio bwana.
Niambie.
Nimekuja hapa bwana. Bwana shemeji mimi nimetumwa. Nimetumwa na mdogo wangu Kipupwe. Bwana Kipupwe amenituma, kaniambiaje? Mwenyewe unajua kabisa kama Kipupwe kako kafa, kaoza bado kutoka wadudu tu na kunuka.
Kaoza.
Kaniambia hivi kwamba nije kwako, nikuchukue nikupeleke nyumbani.
Niambie shemeji.
Kuna surprise yako amekuandalia.
Mbona nitisha shemeji yangu, surprise gani tena hiyo?
Mimi sasa sijui kama kukuvesha pete, kukuvesha shela, mimi sijui.
Leo hiyo.
Leo hiyo. Na siku zote mambo mazuri hayahitaji nini? Hayahitaji haraka. Mambo yote yapo wapi?
Hey.
Kwa hiyo cha msingi hapa inatakiwa mimi nikufuate nikupeleke. Unajua surprise. Surprise ukichelewa unasurpriseisha. Kwa hiyo lazima sisi tufanye tuisurpriseishe.
Kweli shemeji. Kweli shemeji.
Kwa hiyo nimekuja kukufuata tena umechisha. Ah, hivi hivi. Mimi nakupendea hapo tu hapo. Ah!
Haya twende shemeji.
Mzetu. Twende shemeji langu. Ah! T T T T T. Ai, kala yani kimbie sasa. Sasa uwai surprise. Sasa surprise kuiwai. Ndio. Yaani wewe shemeji, nachotaka mimi yani Ukifika pale akitokea tu Kipupwe, yani fanya kama waindi mrukie, yani sasa usimrukie hivi, yani jirushe ili akudake pap.
Hata shemeji ataniweza kunidaka.
Anakuweza, sio mapenzi hayo, mimi nataka kudake pap.
Shemeji si atadondoka jamani.
Yule Kipupwe ana stamina na hii surprise lazima kuonesha vitu tofauti. Yaani ukifika pale jirushe. Umeona? Jirushe kama Feruzi, jirushe.
Kweli shemeji.
Kipupwe ataanza tu Mary chale hale zina kimeri. Ukisha hapo ona tupia nywele tu. Aka. Aka. Mnaenda ndani. Yaani atakudaka. Kwa cha msingi cha kufanya. Yaani akitokea tu. Vile vile nimekwambia wewe mrukie pap. Sasa nikisema nikuwe kwenye kigogo kile utakivunja.
Sawa shemeji.
Ah. Tavunja kigogo kaa pale kwenye matofali.
Da shemeji.
Sasa shemeji, hapa ndipo kukaa wewe.
Shemeji.
Twende, twende. Ti.
Ah, shemeji.
Yaani hapo kama dunia imetikisika ni ti.
Ni jinsi nilivyokaa.
Jinsi ulivyopungua ulivyokuwa modo.
Umeona?
Sasa sikiliza, wewe tulia hapa. Kama nilivyokuambia akitokea tu Kipupwe wewe mrukie. Mambo yanaendelea.
Sawa shemeji.
Mimi sasa ninachokifanya, mimi nenda kule kumstua. Sawa. Yaani wewe kuwa free. Hii leo ni nini?
Sawa shemeji.
Ni surprise.
Sawa shemeji. Haya.
Wewe tulia hapo hapo.
Haya shemeji yangu.